Islamu Ramadhani njema tuifungeni na kufanya mema, kwani kwenye mwaka yaja mara moja, wachana maasi urudi kwa Mola.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Si kila tamaduni zafaa kushikiliwa na si kila tamaduni zimewekwa hazina misingi, bali kuna baadhi ya tamaduni ukiziangalia ndani ya sharia utazipata zina dalili ambazo kwamba hazikataliki. Moja katika tamaduni ambayo kwamba ni muhimu sana na ambayo imekosekana hivi sasa ni tamaduni ambayo kwamba walikuwa nayo wazee wetu na sisi vijana tumeona sasa ni kwamba ni mambo ya kizamani. Ilikuwa ikiingia mwezi wa Ramadhani, kila ambaye kwamba anayetengeza futari yoyote na yeye ile futari ima utakuta wanaacha wenye mageti wanaacha geti wazi, yoyote atakayekuja kufuturu wanamkurubisha kwa furaha na shangwe na kuona kwamba wamepata tunu wa kuweza kumfuturisha mtu ambaye kwamba hakuweza kupata jambo kama hilo, basi kile kile alokipika na yeye humpelekea jirani, na yule jirani naye akamletea, na huyu naye akampelekea huyu. Ukaona wengine wakihesabu kwamba watu wanambona na futari nyingi, kumbe ni yeye kapika moja tu, lakini yeye kapelekea wenzake na wenzake wakamletea zake, zikawa zile futari zimekuwa ni nyingi. Hii tamaduni imetokamana na wapi? Hii tamaduni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuelezea, man fattara saiman, yoyote mwenye kumfuturisha ambaye amefunga. Yani, na riwaya nyingine akatuambia man ashba'a saiman, mwenye kumshibisha amezuiwa. Yani wewe umepika futari ukampa na mwenzako na yeye aweze kufuturu. Wanaume walikuwa wakichukua zile futari wakaenda nazo msikitini, kujua wale wasiokuwa na uwezo, wakijua mimi nikija msikitini nitapata futari. Wanawake walikipelekea na majumbani. Wanaume wakirudi wakiacha milango wazi kuwakurubisha watu waje wafuturu na wao. Kwa hiyo Mtume swalla sallam asema mwenye kumfuturisha mwenye kufunga na yeye hupata thawabu kama za yule mwenye kufunga. Labda kuna kitu kimoja hatukielewi jamanini. Hatuelewi thawabu za mwenye kufunga ni nini. Nikupe mfano, walillahi almathalul a'la. Leo iwe wewe wafanya kazi kwa mtu tajiri sana, na tajiri kama yule wajua akisema mimi nitakumpa mtu fulani zawadi, yuwampa kisawasawa. Aseme kuna kazi fulani nataka wewe unifanyie, kisha amwambie meneja, huyu simlipe wewe, nitamlipa mimi mwenyewe. Wewe utatarajia malipo kiasi gani kwa yule tajiri? Sasa sikiliza, swaumu malipo yake Mwenyezi Mungu asema fasaumu li wa ana ajzi bihi, swaumu ni yangu mimi. Hii swaumu mimi ndo naijua yalipwa nini, na mimi ndio nitakailipa mimi mwenyewe, si malaika watakao kukupa thawabu zako hizi za kufanya. Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fikiria wewe, hata kama hutopewa kitu, kule kuitwa na Mwenyezi Mungu kwamba wewe wenda kupewa zawadi, halikutoshi wewe kwa hii ni zawadi tosha? Kwa hiyo je, tamaduni kama hii ni sisi twafaa kuistahiki kuiachilia mbali, au twafaa kuipiga makamama, twafaa kuiregesha, twafaa kuihuisha, twafaa kuisambaza, twafaa kuikuza? Kwa nini sisi tuiache? Usasa usituchukue tukaona kwamba yale waliokuwa wafanya wazee wetu, ile ni tamaduni ya kizamani. Si tamaduni ya kizamani, ni tamaduni iliyokuwa na misingi ya kisharia. Masahaba walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, laisa kulluna yajidu ma yufattiru bihi saim, si kila mmoja ana uwezo wa kumfuturisha mwenye kufunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, thawabu atapata yule mwenye kumpa mwenzake hata madhqata labanin au sharbata ma'in au ubaye wa tende. Imma madhqata labanin, tama la maziwa, ukampa mwenzako maziwa kidogo tu, au sharbata ma'in, ukamnywesha mwenzako maji. Kama huna uwezo wa juice, una uwezo wa juice umpe juice, una uwezo wa chai umpe chai, una uwezo wa shurba umpe shurba, una uwezo wa futari kamili mpe futari kamili. Na futari nzuri jamanini, kwa sasa mnyoshee mwenzako mkono, manake siku hizi kuna huyu ana pressure, kuna huyu ana sukari, lakini ukimnyoshea mkono, yani ukimpa senti, hakuna mwenye kusema mimi senti hizi zina sukari au zina pressure, zote sote twatumia. Kwa hiyo futari ambayo kwamba mtu hataona haya, tia mkono mfukoni, muinulie, nuilia, hii ndio futari yako, hii ni futari nzuri.
Pengine mtu ni uzito, anaona haya akija kula kwako, lakini hataona haya ukimpa akaenda kila kwake yeye mwenyewe. Kwa hiyo tusiache ile tamaduni ya kufuturishana. Ni tamaduni muhimu, ni tamaduni nzuri, ni tamaduni ambayo kwamba ndio ilikileta baraka zamani. Watu zamani walikuwa hawaogopi watafuturu wapi, wajua watu hufuturisha watu, lakini leo tumekuwa tuogopa kwa sababu kila mmoja ataka kujifuturisha yeye tu na hataki nyumbani kwake kuingia watu awafuturishe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayarudisha yale mazuri yaliyokuweko zamani, na sisi atuoneshe kwamba ni mambo muhimu, tuwapige makamama, atutakabalie, atufikishe salama katika mwezi kama huu mtukufu wa Ramadhani, na atujalie tutakao kufunga, atutakabalie, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Islamu